Yo, bana nakuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando, na leo of course ni siku ya Jumatano safi kabisa. Tunapiga recap yetu na Mando, na kama unavyojua recap na Mando ina segment mbili kubwa. Ya kwanza ni stories za town, alafu tunafuata kwenye recap yenyewe. Na of course leo nataka tupige story zaidi. Yaani leo niko kwa ajili na mood ya kuongea sana. Yaani leo tupige story nyingi sana kuhusiana na industry. Leo sitaenda mbali sana, nitakuwa nimestiki kwenye vitu vitatu tu. Nitazungumzia sakata la Harmonize na Sallam SK, nitazungumzia sakata la Zuchu na mashabiki wake, alafu nitazungumzia sakata la D Fighter na Marioo. Kwanza nianzie na hili la D Fighter na Marioo. Wote tunafahamu kwamba Marioo before ya kuanza kufanya kazi na Abbah officially alikuwa anafanya kazi na D Fighter. Wengi wanamfahamu D Fighter, yule ambao ni manager wa Sarafina. Huyo ndo mtu ambaye alianza kufanya kazi na Marioo kwa muda mrefu sana. Sasa wakati anafanyiwa interview na East Africa, manager wa zamani huyo wa Marioo, D Fighter, amefunguka kuwa anastahili kuheshimiwa na watu kwa kumtoa msanii huyu ambaye hakuwa anajulikana na sasa anajulikana. D Fighter ameeleza hayo baada ya kuwepo na maneno ya kuwa Marioo amekuwa mkubwa tangu waache kufanya kazi na pamoja na D Fighter. Sasa baada ya watu kuanza kuzungumza kwamba Marioo sasa hivi ndo amekuwa mkubwa sana baada ya kuacha kufanya kazi na D Fighter, D Fighter akasema bwana, msinichezee, mimi nimeanza kufanya kazi na Marioo wakati hajulikani kabisa. Na nataka nikusomee maneno ambayo alizungumza D Fighter. Anasema kila mtu anaelewa D Fighter kamtoa msanii ambaye alikuwa hajulikani mpaka kajulikana leo. Huyo pia Marioo ambaye ni mkubwa kutoka kwenye mikono yangu, ambapo Sarafina naye kafika hiyo engo kwa haraka zaidi, takriban mwaka mmoja amekuwa mtu mkubwa sana. Kila mtu akiulizia kuhusu Sarafina atakwambia ni msanii ambaye anafanya poa. Kwa hiyo tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa na Marioo. Pia nampongeza kwa juhudi ambazo anazipiga, nadhani ninastahili pia heshima. Kwa hiyo Watanzania inabidi pia waelewe kuwa tunastahili tuheshimiwe na sisi vipaji ambavyo tunafanya poa, kuwasimamia vijana ambao ni wapya, na nina appreciate kwa watu ambao wanaelewa hivyo. Hiyo ni kauli ya nani? Ya D Fighter ambaye ni manager wa Fina sasa hivi, Sarafina, na ndo manager ambaye alianza kufanya kazi na Marioo. Baada ya watu kusema kuacha kufanya kazi na D Fighter ndo amekuwa mkubwa zaidi. Sasa D Fighter imemuuma ile, akaona watu wanachukulia poa sana, sisi tunapambana kuwasimamisha hawa wasanii, wakati Marioo nimeanza kufanya naye kazi alikuwa hajulikani mpaka akajulikana. Sasa kuna producer mkongwe sana anaitwa Sherco Media kutoka Zanzibar, ni producer huyo. Amesema respect, akapiga makofi. Respect, wengi hawajui nguvu gani na subira hutumika kabla msanii kupata umaarufu. Wengi wanaanza kufuatilia baada ya umaarufu, na sisi kwa alipotokea. Anayejua anajua, inahitaji commitment ya hali ya juu na huruma na mapokezi yenye matumaini makubwa, mpaka nguvu ya upambanaji na kumwamini unayemkuza, pamoja na dhiki na matatizo anayokuwa nayo, kiasi kwamba wewe bado unakuwa wa kumfariji, kumpa moyo, kuwa mwalimu wa kumfundisha mambo mengine asiyoyajua, hadi kufikia hatua kila moja ampende na atake kufanya naye kazi, wakati kabla ya hapo hawakuwepo. Shirko akaendelea, hii ni sawa na mzazi wa mtu maarufu kuwa haanzi yeye kutambulika, anatambulika kijana ambaye ni maarufu, ndipo itatokea sababu ya kujulikana mzazi baada ya malezi, aidha kwa heri, kinyume chake, ila bado mchango wa mzazi haufutiki, utabaki kama alama ya uzazi milele. Aijuae shida ya mwanae ni mzazi na sio anayeshangilia umaarufu wa mtoto kukua. Big up D Fighter, wewe ni shujaa. Watu wengi, kwa mfano, katolea mfano wasanii hawa maarufu, watu wengi wanamfahamu msanii anapokuwa mkubwa, lakini hawajui malezi yanakuwaje. Hawa mameneja wanaanza kutoka chini na wasanii, wanawafundisha mambo mengi, hili acha, hili fanya, mpaka msanii ajulikane na watu wapende kufanya naye kazi. Kwa hiyo watu wanakuja kumjua msanii akishakuwa mkubwa, wanasahau kwamba kuna mtu ambaye alikuwa kama mzazi wake, ambaye ni mlezi wake, ambaye ni meneja wake, ndio alikuwa anamuonyesha njia na sehemu za kupita. Hayo ni maneno ya Shirko. Kwa hiyo amempa big up D Fighter.
Baada ya D Fighter kuwajibu watu kwamba eti Marioo amekuwa mkubwa baada ya kuacha kufanya kazi na D Fighter. D Fighter akasema, man, kweli Marioo amekuwa mkubwa baada ya kuacha kufanya kazi na D Fighter, au Marioo amekuwa mkubwa wakati anafanya kazi na D Fighter, bali watu wamekuja kumjua Marioo baada ya kufanya kazi na D Fighter na baada ya kuacha kufanya kazi na D Fighter. Hiyo ndio ilikuwa kauli ya D Fighter. Na hizi comment za watu ziko nyingi sana kuhusu mambo, nisome baadhi ya comment za watu. Mmoja akasema D Fighter ni mtu mmoja hatari sana na anapofuatilia jambo lake huwa hafeli kirahisi. Anaamini kwenye kufanikiwa zaidi kuliko kufeli. Ndiyo maana wasanii aliowasimamia wote wametoboa. Tuna Marioo, tuna Sarafina. Nani amjui Sarafina sasa hivi? Wewe unajua Sarafina anasimamiwa na nani? Anasimamiwa na D Fighter. Wewe ulikuwa unamjua Marioo? Marioo alikuwa anasimamiwa na nani? Na D Fighter. Shout sana mwanangu D Fighter, hongera sana. Sio hakuwa anajulikana tu, hata muonekano wake wengi waliamini asingetoboa. Hakuwa na sura ya kisanii. Ukweli usemwe tu. Anayebisha akaangalie video ya kwanza ya Marioo. Huyu ni shabiki mwingine ametia comment pale. So mimi naomba nisiende sana. Wewe mwenyewe unaweza kutoa maoni yako kuhusu manager wa Marioo, aliyekuwa manager wa Marioo D Fighter, kuhusu kauli yake ambaye ameitoa kuhusiana na watu wanavyozungumza kwamba Marioo amekuwa mkubwa sasa hivi eti baada ya kuacha kufanya kazi na D Fighter. D Fighter ameeleza namna alivyopambana na Marioo mpaka hapa alipofika. Unatia comment gani? Yo, baada ya kumalizana na story ya D Fighter pamoja na aliyekuwa msanii wake Marioo Omari, na right now tuangalie kwenye story za town nyingine, tuangalie na jana Harmonize ameanza kuannounce kwamba ndani ya hii wiki zinachotwa track 4, ngoma 4. Man, hiki ni kitu ambacho Harmonize anajaribu kutengeneza, kitu ambacho ni ngumu wasanii wengi kukifanya. Tumezoea kuona wasanii wanaachia ngoma kwa miezi 6, ngoma 2 au moja. Just imagine Harmonize anachofanya. Yaani Harmonize anaweza kaachia ngoma hata kwa mwezi ngoma 10 na zote zikawa hit. Zote zikawa kali. Na mimi sidhani kama kuna sehemu au kuna ngoma Harmonize aliyewahi kutoa alafu ikabuma. Nitajie. Sidhani. Shout out sana kwa Konde Boy. Na mimi naamini hiki ambacho anakitengeneza right now kitakuja kuwa na faida kubwa sana baadaye. Sio tu baadaye, mpaka sasa hivi kina faida kubwa kwa sababu mziki ni biashara. Mziki unaenda kwenye digital zile za platform zile za kuuzia mziki, Audiomack, Boomplay, wapi, watu wana download, wana stream, wana view, wanafanya nini na hela inaingia kwako. Hiki watu hawakielewi. Watu wanajua labda msanii akitangaza na achia ngoma nyingi hivi labda ngoma zake sio kali. No. Hii ni biashara. Yaani watu wanafanya biashara. Hiki ndo anachofanya Harmonize. Na katika kitu ambacho mimi nataka kumpongeza Harmonize ni ile issue yake na Salamu, baada ya Harmonize kusema nimetoboa mbele ya Mkubwa Fella, Babu Tale, Kipara pamoja na Asake wa Tandale. Alafu Sallam SK akaja kusema kwa hiyo ameua lebo, ameanzisha kundi wanajiita Mgambo Wawili. Alafu Harmonize akaja kuandika niki kukamata, ingawa haikujulikana kwamba ilikuwa anamlenga Salamu au ilikuwa ni comment yake. Anyways, mimi sitaki kuangalia huko sana. Mimi nataka kuangalia focus ya Harmonize. Harmonize amefocus kwenye kazi. Hiyo ndio tafasiri yake. Tofauti na zamani alikuwa akisikia kuna mtu kama kamsema au kuna mtu karusha dongo kwake, Harmonize alikuwa havungi muda ule ule au kesho yake anakuwasha. Huenda labda kwenye hizi ngoma nne ambazo zinakuja tunaweza tukakutana na dongo la Salamu kwenye ngoma. Mimi nacho appreciate Harmonize kitu kimoja. We mseme tu kwenye mitandao ya kijamii, yeye anakusema kwenye nyimbo. Unaona faida yake? Yaani wewe unamsema kwenye mitandao ya kijamii kwamba Harmonize 1 2 3, yeye anakuambia okay, okay, just wait and you will see. Anakuja kukua kwenye dude. Anaachia dude, anakuwa. Kwa mfano watu walisema Harmonize kapotea, Harmonize kafilisika, Harmonize kafanya nini, tukafanya nini, safi. Lakini alivyokuja na ile champion ya Kontawa akasemaje, nimetoboa mbele ya Mkubwa Fella, Babu Tale, Asake wa Tandale na Kipara. Amejaribu kutengeneza track fulani ambaye anarusha dongo lakini pia anafanya biashara kwa sababu ana promote ngoma yake. Imagine watu walivyosikia hivi, kila mtu alienda kuitafuta ile ngoma kusikia tu. Harmonize kasemaje? Kasema nini? Katoboa mbele ya nani? Babu Mkubwa Fella, Babu Tale, Kipara, Asake wa Tandale. Haogopi, you know. Tayari ameshaitangaza ngoma na amefanya biashara. Hicho ndio kitu ambacho nahisi wasanii wengi wanatakiwa kukifanya. Juzi niliongelea kwenye Wake Up na Mando. Wasanii hizi za kudisiana kwenye mitandao ya kijamii hazina faida kwenu. Yaani kwako wewe haina faida. Yaani faida yenu inakuja wapi? Kama unataka kumdisi mshikaji, katunge dude. Wewe katoa ngoma tu iweke mtandaoni. Na yeye akijisikia kukujibu, andika ngoma tu iachie, nenda kwa producer, nenda studio, pata session yako, ua.
Watu waishi nayo. Hiyo ndio biashara inatakiwa kuwa. Yaani ya mabifu yenu haya yahamie kwenye kazi. Kama kuna madisi, kuna nini, mnaletana disi na nini, zihamie kwenye kazi. Achie ngoma na mimi niachie ngoma, achie ngoma na mimi niachie ngoma. Mnafanya biashara wote, lakini watu wanaenjoy pia. Sio mambo ya kufa attacking, kwanza sio tunalogana, sio nipe mkono, sio tufanya nini, hiyo huko. No. Achia dude. Sasa Salamu angekuwa msanii na angeingia studio. Sasa Salamu kwa sababu sio msanii, huenda Harmonize akitoa tena diss kwenye ngoma, Salamu atakuja tena pale kwenye Instagram atarusha dongo lake, alafu mwamba anaingia zake studio anaua. So shout out sana kwa mwanangu Konde Boy, umejua namna ya kuhandle game yako na umefocus kwenye kazi. Yaani wewe umejua kazi inataka nini. Yaani unatoa ngoma ambalo linafaidisha kila mmoja, mpaka wewe msanii linakufaidisha. Angalia kwa mfano Champion na Kontawa. Amewasema wale, lakini angalia goma lilivyoenda. Hiyo ndio muziki ambao mimi nahisi na naamini wasanii wajifunze hilo kupitia kwa jeshi. Kwa hiyo wiki hii leo ni Jumatano, of course tuna Jumatano leo, tuna Alhamisi, kuna Ijumaa, kuna Jumamosi mpaka Jumapili. Huenda hizi kazi hizi siku hizi ngapi, tano sio nne, tutaona madude Harmonize manne ambayo ametangaza kwamba atayaachia. Na kama unavyojua Harmonize lazima ajue namna ya kuwapa vibe mashabiki zake, ngoma ambazo unaweza kumdisi mtu lakini ni burudani. Unamdisi mtu kiburudani. Yaani nakusema alafu nacheka. Siumii yani. Huo ndo muziki ambao unatakiwa. Kwa hiyo shout out sana kwa Konde Boy. Umejua namna ya kulihandle au kuihandle hii situation. Watu wote walijua kabisa Sallam SK anakulenga wewe, lakini ulichofanya ukafocus na kazi yako, ukafocus na mziki, ukutaka kumjibu. Huenda jibu lake tutalisikia kwenye ngoma. Hivyo ndivyo unavyotakiwa. Salute Konde Boy. So baada ya hiyo story ya Harmonize pamoja na Sallam SK, of course nataka tugusie issue moja hivi ya Zuchu bwana pamoja na Mama Dangote. Of course hizi message za mama mkwe, mkwe wangu zimekuwa nyingi sana kati ya Mama Dangote na Zuchu. Juzi wakati Zuchu aenda kufanya show Marekani, show yake ya kwanza ya Houston before ya kubuma, Mama Dangote aliandika hiki: mwimba taarabu maarufu wa WCB Zuhura Othman Saudi Zuchu, alafu mkwe wangu mimi hapa, hatimaye leo kaipeleka miondoko hiyo nchini Marekani. Je, atatoboa? Na kutakia show njema mama. Alafu chini pale Zuchu akaja akasema, akaweka emoji zile za makopakopa hivi, alafu akaja Uncle Shamte akasema mkwe wetu. You understand? Sitaki kuingia deep sana kusoma message za watu wanasema nini. Jamani, watu wa Zuchu tumeshinda vita, maana mama kasema wapambe tuna furaha. You understand kwamba yani watu wanaamini kwamba jambo limepitishwa na mama mkubwa, yani kwamba kama mama akasema ni mkwe wangu, basi sisi wanazi au wambea jambo letu ni Tanasha na Zari wote waliitwa wake, ikiwa ni pamoja na kutambulishwa live, lakini tuliishia kuona mapicha picha. Hizi ni comment za baadhi ya watu. Jana ilikuwa ni birthday ya Zuhura Othman Saudi almaarufu kama Zuchu, na kama unavyojua mama akamtakia birthday yake mkwe wake kama anavyosema mkwe, na hapa kaandika na kutakia maisha marefu yenye baraka mamkwe Zuhura Othman Saudi. Zuhura akasema pale asante mama yangu, kaweka na zile kopa za love love. Mama Dangote ameweza kupitisha ili kwamba Zuhura amekuwa ni mkwe wake, ni kweli au ni vitu vya mtandaoni? Jana ilikuwa ni birthday ya Zuchu, na I think Zuchu walitoka wakaenda kukata keki na rafiki zake, na akaandika birthday dump, thanks to these guys, maana didn't want any part of it but they literally dragged me. Lots of love to you all, it was actual fun and very special and very special. Thank you. Doris Mziray ambaye ni meneja wake, Angel Nyigu Densa, Karinto, DJ Kidlax. Sasa chini pale wakaja mashabiki na Zuchu aliposti baadhi ya picha akiwa ameshikilia mdoli wake amesimama, alafu kuna sehemu kakaa kwenye sofa, alafu kamweka mdoli kama kwa mbele hivi. Nataka nikusomee comment za watu walivyomwasha Zuchu, alafu Zuchu naye akawa anajibishana nao. Akasema, Zuchu, you need a good stylist. You sing grown up songs but dresses as a child. Yaani Zuchu unahitaji mvalishaji, yani stylist wale wa kuvalisha. Una nyimbo za ya kikubwa sana ambazo kama umekuwa but una dress, yani unavaa kama mtoto. Zuchu akasema koma wewe, usinipangie cha kuvaa.
Kanunulie babako hizo mix. Well said, comment za watu. Wakawa na comment pale kwa well said. As a celebrity learn to listen and grow up. Kama celebrity jifunze kusikiliza na ukue. Watu wakawa wanamwambia Zuchu pale sasa, especially what with those dolls. Yani especially hiyo midoli ambayo unaishikilia hiyo. Watu wakawa wanamuelekeza Zuchu, yani achana nayo. In short, she don't know how to dress and she has bad voice when she sing with her real voice. Sasa huyu sasa amekuja na jilazi yake naye jamani. Kwamba hajui kuvaa alafu ana sauti mbaya akiwa anaimba katika sauti yake ya ukweli. Kwa hiyo unataka sauti ipi? Acha wivu wewe. Mwingine akamwambia usijibu comment. We naye act as a star please. That's a very simple comment to reply. Huyo kamwambia Zuchu. Mwingine akasema yani wewe kwenda Marekani ndo ulinge. Ushamba huo. Mwingine akamwambia but mavazi sio dini. Kumbuka, bali matendo na tabia ndio vitamhukumu. Watu wakawa na komentiana pale kwenye Instagram baada ya yule mtu kuandika kwamba Zuchu ajifunze kuvaa. Mwingine akasema we akome nini, sisi fans ndio tumekuweka mjini, tumesahau, umesahau ulivyolia kule. We tutukane, lazima uambiwe ukweli, mavazi zero, badili uvaaji. Mwingine akamwambia Zuchu, na umeshakuwa kweli siku hizi, but unaambiwa tu ukweli, dressing code zako hapana kwa kweli. Na heri anayekuambia ukweli, jifunze tu kusikiliza na kujifunza kutoka kwa fans zako, wengine hawakwambii kwa ubaya. Mimi kwa nini nimesoma comment za watu? Kwa sababu sio jambo baya. Huenda Zuchu labda kuna wa mastylish wazuri, watu wanaojua kuvalisha, wameona the way unavyoweza kuvaa, kwa hiyo wanajaribu kukuelekeza. Kwa hiyo unachotakiwa kutafuta mastylish wawili watatu nini, ujaribu kubuni aina yako ya uvaaji, kwa sababu wanasema lisemwalo lipo na wewe huwezi kujiona, bali watu ndo wanakuona. Kwa huenda watu wengi wameona uvaaji wako hauendani na aina ya level yako ukiwa kama msanii, na wengi wamejaribu kuja kwenye peji yako kukuambia kwamba badilisha aina ya uvaaji. Nachojaribu kusema, wasikilize alafu lifanyie kazi. Wewe wasikilize tu, wala tu usihangaike kujibizana nao, si wewe kamfundishe si nani. Oh, ushakuwa msanii, hizi comment zinaishi miaka yote hapa, zinakaa miaka 10,000 hapa kwenye Instagram. Labda Instagram ifutwe au ufute account yako au uamue kuzifuta hizi comment. Kwenda kujibizana na mashabiki, we usinifundishe kuvaa, kamfundishe si kamvalishe hiyo babako si na nini na nini. Nahisi isifikie level ile kwa level yako ukiwa kama msanii mkubwa na wakilisha nchi na nisifikie. Sidhani kama akina Beyonce leo, akina Rihanna walikuwa wanajibishana na mashabiki hivi kwa kutukanana, kufanya nini, you understand? Kwa hiyo ni just hii jamii ndio ambayo inakupa heshima hapo ulipo, ndo wanasupport muziki wako, ndo wanaingia kwenye show zako, ndo wananunua nyimbo zako, ndo wanafanya everything about you. So unachotakiwa kufanya wewe just wasikilize tu kile ambacho wanataka, hata usiwajibu. Inawezekana kimekuuma, lakini usiwajibu. Hawa wasanii wote wakubwa waga hawahangaiki na kuwajibu wa mashabiki. Mtu anasoma comment, nakumbuka kuna siku moja Alikiba aliulizwa, unasoma comment za mashabiki nini nini? Anasema hapana, mimi sisomagi comment. Waga napita sometime naweza nikapita, lakini kona zingine zinaniuzi na nini, siwezi kujibu. You understand? Kwa hiyo jaribu kujifunza kile level ambayo upo sasa hivi sio kama ile ya mwaka jana, mwaka juzi. Kwa hiyo lazima unabadilika kutokana na level ulionayo.